Tayari watoto wameondoka, wamejielekeza Uvira ambako mazishi yatafanyika. Tumepata uhakikisho kweli kwamba mazishi yatafanyika Uvira. Jioni ya leo tunayo maneno mawili kama jamaa ambayo tutawatolea. Neno la kwanza ni neno la shukrani. Tangu ile tarehe mbaya ya 16 mwezi huu tumezipokea habari za kutisha, habari za kifo. Tumezingirwa na hali mbaya mbovu, mambo machungu yamezagaa kwa jamaa, tukakosa la kusema ile tarehe. Sijui kama ingewezekana ile tarehe waiondoe kwenye kalendari ya mwaka. Ni siku mbaya kwa jamaa letu, lakini kama vile tumesikia Mungu anaweza kakupiga jeraha na yeye pekee anatibu jeraha lenyewe. Ni hivi neno la Mungu linasema. Basi tangu ile siku kama tulivyoongea siku zilizopita, mliendelea kutufariji, mmetukaribia, mmefanya yaliyo mazuri kwetu. Mungu awabariki. Sijui nieleze nini walio nina watolea shukurani nyote kwa niaba ya jamaa. Sio maneno yangu binafsi mimi nayesimama mbele yenu, bali ni jamaa letu lote ambalo ninawakilisha kwa saa hizi. Waliotoka mbali na karibu, mmetufariji kwa maneno mengi, kuwepo kwenu pamoja na sisi. Maneno ya Mungu ambayo yametolewa hapa, nyimbo na maombi na kadhalika, hayo yote yametufariji kweli kweli. Ndio maana hatuna budi kuleta shukrani kwenu. Moyo wa upendo kutushiriki ni tabia nzuri ya watu wa Mungu na utu pia. Hizo ni shukrani zetu ambazo tunatoa kwenu leo, jioni ya leo. Neno la pili ni kuhusu mpango wa kilio wa matanga ambao tumeanza. Jana nimewaambia kwamba labda leo tutakuwa na neno fulani la kutoa kwenu kuhusu mpango wa kilio. Tayari watoto wameondoka, wamejielekeza Uvira ambako mazishi yatafanyika. Tumepata uhakikisho kweli kwamba mazishi yatafanyika Uvira. Ndio maana watoto tayari hamuoni pamoja na sisi wameondoka. Tungeomba muombe kwa safari ili waweze kufika salama Uvira. Linalobaki hatujajua ni siku gani mazishi yatafanyika. Tutaipata na tutawajulisha. Ndio maana tumeona vema leo tusimamishe huu mkutano wa hapa. Yaani tangu kesho siku ya 4 Hatutakuwa tena hapa hivi. Tutasimamisha kwanza, wenye kuwa na makazi zao waende kwa kazi, shughuli mbalimbali ambazo tunakuwa nazo, kila mtu aende kwa shughuli zake kama kawaida. Tutakapopata siku kamili ya mazishi pa Uvira, tuna njia nyingi ambazo tunaweza kupitia, tunawaita tena, tunakuja kwa kumaliza kilio na kunawa maji kama wanavyosema. Hili ndilo neno la pili ambalo tumemalizia kwalo, tukiwashukuru kwa yote ambayo mmefanya, na Mungu wa mbingu awabariki. Asante.
Hahirwa abapfa bapfira mu mwami, ngo umwuka nawe aravuga ngo ye baruhuke imihate yabo kuko imirimo yabo ibakurikiye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kufikia siku ya leo, kwa kuweza kusema machache juu ya wandugu ambao wametutangulia. Mama Namahoro tulimpokea hapo karibuni kama miezi iliyopita wakati vita ilipotokea, amejiunga na kanisa letu Shalom. Wakati alipojiunga nasi tulimuona kwamba ni mama ambaye alimpenda Mungu. Tena ni mama ambaye aliyempokea Mungu na kuokoka. Sababu tumemuona maneno mengi ambayo yameonyesha ya kwamba alikuwa Mkristo aliyeokoka. Mimi binafsi nimezungumza naye wakati alitaka kujiunga nasi, aliniita akasema ya kwamba anapenda kuwa kiungo cha kanisa letu, na tukampokea akawa mshirika wetu, na kwa ibada zote alishiriki na huduma nyingi kanisani alishiriki. Hapa nyuma nyuma, ilikuwa ni mwezi wa 7 nadhani, wamama ambao wanaitwa kwa kanisa letu le mama jeune, yaani wanawake ambao wangali wake wa vijana, walifika kwangu kunisalimia wala kunitembelea. Waliporudi nikamuita mimi, nikasema, je, na wewe umejiunga na hawa mama, wewe ungali mgeni? Akasema ya kwamba nimejiunga nao na nilikuwa tangu awali pamoja nao, sababu aliishi ndani ya kanisa hili mbele wahamie Kavumu. Nikazungumza naye, tukazungumza maneno mengi, na ni siku hizo ambazo aliandaa safari ya kwenda huko Punia. Alipofika huko Punia tukaendelea kuzungumza, sababu alikuwa anauliza kuhusu mkutano ambao tulikuwa nao. Na wakati tulipozungumza alinionyesha kwamba anapenda kumtumikia Mungu. Na nilizungumza na wa viongozi, mchungaji wa kanisa la Kabuga Kavumu ambaye atatuletea ushuhuda mrefu. Alisema ya kwamba mama huyu ni mama ambaye alimtumikia Mungu sana huko kwao. Kila mwisho wa mwezi ni yeye alihudumia baraza. Na jana nadhani mulisikia ushuhuda wake na ninyi nyote mliona kwa video. Alipenda kutolea Mungu wala kusaidia watu na kumtumikia Mungu sana. Na wakati tulipokuwa tukizungumza juu ya mkutano, alimwambia hata bwana wake, akaniita akasema ya kwamba kwa mkutano huo nasi tutatumika. Sababu alikuwa anajiandaa kurudi, akasema kama chochote ambacho tutakuwa nacho tutakipea mama ambaye anakuwa safarini kurudi. Tunajua kwamba Mungu anaangalia mioyo na anajua kile ambacho unachokiwaza moyoni mwako na tayari umemtumikia. Bwana asifiwe sana. Na kwa kweli alikuwa mwanamke mzuri aliyempenda Mungu, na tunaweza mshuhudia kweli hata wakati huu alikuwa ameanza kutumikia kwa kanisa hili. Niliuliza yule ambaye anahusika na uchumi wa kanisa. Ndiyo maana tunamshuhudia kweli kwamba ni mama ambaye aliyekuwa ameokoka, alimpenda Mungu na alimtumikia kwa moyo mkunjufu. Na bwana yake pia, wakati nilipozungumza na watu wa Kavumu, walisema kwamba wataleta ushuhuda kamili, sababu mchungaji hayupo, ameniambia kwamba ako safarini nchi za nje, na alisema ya kwamba watatupa ushuhuda mrefu kuhusu kazi ya bwana na bibi, sababu ingawa bwana alikuwa anaishi huko kazini, lakini kila wakati alipokuwa hapo alitumikia Mungu na alitoa sadaka kwa moyo mzuri na alitenda kazi nzuri na aliishi na watu vizuri huko ambapo aliishi Kavumu. Ndiyo maana tunasema ya kwamba wandugu hao ambao wametuacha walikuwa watu wa Mungu, na tunawatakia pumziko njema mahali ambapo wanakuwa kwa leo. Amen.
Makao, makao, makao ya milele, makao mazuri ya ajabu, tutafurahia, tutashangilia kuishi milele. Amina we, makao, makao, makao ya milele, makao mazuri ya ajabu, tutafurahia, tutashangilia kuishi milele. Ni wanani, ni wanani watakwenda mbinguni? Ni wale waliokolewa. Ni wanani we, ni wanani watakwenda mbinguni? Ni wale, ni wale waliokolewa. Makao, makao, makao ya milele we, makao mazuri ya ajabu we, tutashangilia kuishi milele. Amina we, makao mazuri, makao ya milele we, makao mazuri ya ajabu we, tutafurahia, tutashangilia kuishi milele. Amina we, makao mazuri, makao ya milele we, makao mazuri ya ajabu we, tutafurahia, tutashangilia, oh, kuishi milele. Amina we, makao mazuri, makao ya milele we, makao mazuri ya ajabu we, tutafurahia, kuishi milele. Tuvivuge makao mazuri, makao ya milele we, makao mazuri ya ajabu we, tutafurahia, kuishi milele. Amina we, shida tabu, shida hazitatuachisha kwa makao yetu ya milele. Shida we, shida tabu hazita ai kwa makao yetu ya amina we, makao, makao, makao ya milele, makao mazuri ya ajabu we, tutafurahia, tutashangilia kuishi milele. Amina we, makao, makao, makao ya milele, makao mazuri ya ajabu,